Tuone leo itakuwaje miamba hii kutoka ligi kuu ya NBC ambayo inakutana kwenye Tanzanite Pre-Season.
Kwa vikosi mbili, na nianze na upande wa Dodoma Jiji.
Watatuonesha kitu gani special katika mchezo huu.
19.
Tusubiri kuona mambo atakuwa vipi katika mchezo huu ambao tunakwenda kushuhudia muda mfupi. Hii ni Coastal Union ambayo ina Cleophas Anthony Mkandala, Geoffrey Balugu Manyasi, wote hao walikuwa Kagera Sugar, lakini pia sura nyingine mpya ni Gladi Lasa Kiala kutoka Ken Gold,
Wadau wapenzi na mashabiki wa
lakini kuna center back. Karibu sana katika safari ya mchezo huu wa pili katika michuano hii, mchezo kati ya Dodoma Jiji na Coastal Union Tanzanite Pre-Season Tournament 2025. Sikioni mwako anayesikika ni Mie Gwa Lugano Mwaka Lobo. Wako ndani ya box Dodoma Jiji, weka header ile diving. Moja kati ya mabao superb sana, anaiweka kwenye kimia ni Yasin Mohamed Mgaza. Amezoea kufanya hivi na anafanya hivi mara zote. Wanafuta machozi, anasema wanalia
goli
mapema mno katika dakika ya pili ya mchezo huu.
Football Club
Anaitanguliza Dodoma Jiji Yasin Mohamed Mgaza.
nambari 9.
Alitumbukia Mwampangama, ndiye ambaye aliseti ile assist ikatua kwa Yasin Mohamed Mgaza na alikuwa hana cha kufanya. Hii ni maana halisi ya mshambuliaji, anafunga katika mazingira yote, na ndicho ambacho kimetokea hapa. Haya, wana flow sasa, penyeza imekubali ile. Edgar Mwampangama, woho, ameweka bao la pili. Yasin Mohamed Mgaza anawafuta machozi tena, bao la pili. Imekuwa ni kazi nyepesi sana kwa Dodoma Jiji katika namna ambayo wanaitumia kutafuta mabao katika mchezo huu. Alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kutuma mpira ule kwenye kamba. Wanabaki kujiuliza Coastal Union tatizo liko wapi?
Football Club 2,
Kwenda kupelekwa kati tena, mambo hayajapoa hata vizuri, wako serious wote. Haya, Chiakwaju leo imegonga mwamba, wanakuwa salama Dodoma Jiji. Hey. Edgar William Mwampangama alikuwa ni fair challenge, yuko ndani ya box. Mwampangama unaachia mkwaju lakini imeshindikana, bado nafasi ndio wanaandika bao la tatu Dodoma Jiji. Anaomba nini pale? Amekwenda kufanya kitu, anakwenda kutafuta city ajiketishe kifalme. Geoffrey Kasanga ameweka 4, anaungana na wenzake na wanapata picha. Edgar William Mwampangama alishinda hii fair challenge, akaingia ndani ya box na assist bao la tatu katika kiwango bora. No, hii si assist tena kwake, lakini ndiye ambaye amehusika kwenye kuanzisha shambulizi hili. Pale alipokuwa analenga kwa assist ikashindikana, mpira ule ukatumbukia kwa mfungaji Kasanga na kuiandikia bao la tatu Dodoma Jiji.
0.
Hatoki mtu salama. Mwamuzi akishatoa kadi hivi huwa hairudi hivi hivi. Kwenda kuwekwa chini ile, na alicheza Idi Bahati Kipagwile. Kadi ya njano anaonyeshwa Idi Bahati Kipagwile, mchezaji ambaye msimu uliopita tia mkwaju wa chini chini ule wameuzuia wenyewe Coastal Union. Penyeza chini kwa Aidan Rasmus Alexander. Hey. Ametengeneza mazingira ambayo yanailipa Coastal Union. Gradi Lasa Kiala wanapata bao moja Coastal Union. Athmani Masumbuko Makambo, mtoto aliyepikwa Tuliani Manungu akitoka Mtibwa, timu ya vijana.
La kwanza
Ile ndio maana halisi ya matumizi mazuri ya kimo. Wanapata bao ambalo linaweza likawapa safari pengine ya kulevwa mabao ambayo tayari wametanguliwa na Dodoma Jiji na hata kupata ushindi kama mipango yao itawezekana.
Masumbuko
Daniel Johannes Mgore ameruhusu bao moja katika mchezo huu ambao unawapeleka mapumziko Dodoma Jiji wakiwa mbele kwa mabao matatu.
First half is over.
Ni mchezo wenye hadhi ya ligi kuu, mchezo wenye ushindani.
Kipindi cha pili kimesha
Yes, karibu sana katika safari ya dakika 45 za kipindi cha pili.
Second half is underway.
Mchezo ni wa Tanzanite Pre Season. Lakini amekuwa na game nzuri sana Mwampangama. Kipagwile ameingiza mpira ule lakini ameicheza juu sana ile Kasanga. Andy Lobulka Bikoko analeta mpira. Kio cheza banda. Beki beki tu. Na hajapata bahati ya kuscore. Lakini Mkuti akikosea kuzuia ovyo ovyo, lakini anaweza kukosea kufanya mashambulizi. Ni kawaida tu katika mpira. Mechi yenye hadhi na uzito wa juu kweli kweli. Achia mkwaju mbali ule anaifuta golikipa Wilbol Maseke Changarawe, na anatoa maelekezo nini wafanye Maseke. Mkwaju ule umeachiwa mbali mno. Aliseti Disan Galiwango kafungua mguu, imepenyezwa tena kumtafuta Mwampangama, yuko ndani. Mwampangama ingiza mpira ule, lakini Yasini Mgaza amepishana nao na kwenda nje. Anatafuta hat-trick Yasin Mohamed Mgaza, lakini pia anatafuta assist ya tatu William Edgar Mwampangama. Kama angefanikiwa Mgaza kuweka mpira ukambani, basi ingekuwa ni assist ya tatu anaitoa. Amezuiwa kwa mkono na kadi ya njano anakwenda kutoka hapa kwa Andy Lobulka Bikoko. Kadi ya njano sema hapa kuliko fedheha. Njia imeonekana ni kumsetia mpira Yasin Mohamed Mgaza ambaye Harubu Mohamed akijua kabisa hayupo katika eneo lake akachagua kucheza vile ambavyo amecheza na ilikuwa ni one for the team. Kadi ya njano. Mpira ni mali sasa Dodoma. Mwampangama anaingia ndani. Mwampangama! Mwampangama once. Hey. Takupiga mpaka acrobat.
16, Beno Ngasa.
Samini Dioza amekwenda nje.
On the scoreboard, Dodoma Jiji Football Club 3, Coastal Union 1.
Dakika 90 zinakamilika, wanakwenda robo finali Dodoma Jiji. Zilikuwa dakika 90 za dhahabu kwa Dodoma Jiji.
Mchezo umemalizika.
Geoffrey Balugu Manyasi amefanya kila kitu na bao pekee likifungwa na huyu hapa Athmani Makambo Masumbuko, lakini alijawasaidia kitu Coastal Union.
Dodoma Jiji Football Club 3, Coastal Union 1. Dodoma Jiji Football Club 3, Coastal Union 1.
Imetosha katika namba za mchezo huu ambao wameshuhudiwa Dodoma Jiji wakisonga mbele katika hatua nyingine. Dakika 90 timilifu ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano, mjukuu wa Mwakalobo, mtoto wa Richard.